Kuna uhusiano kati ya mmeng'enyo wa chakula na uzito. Wewe ambaye umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu kupunguza uzito lakini hujapata matokeo, unahangaika, unafanya mazoezi lakini wapi? Kumbuka bado pia kwenye upande wa chakula unatakiwa kuboresha sana. Vyakula vingi ambavyo watu wengi wanatumia ni vyakula vya wanga, mfano kula wali, kula ugali, kula maandazi, mikate. Hivi vyote ni wanga, viko vingi sana, miogo, viazi, viko vitu vingi sana. Sasa unapokuwa unatumia wanga kwa kiasi kikubwa, ni kwamba kuna ile kongosho ambayo inahusika kwenda kufanya kazi ya kuzalisha insulini ambayo inakwenda kucontrol kiwango cha sukari kwenye mwili au sukari kwenye damu. Sasa wakati insulini inapokuwa imeshindwa kucontrol kile kiwango cha sukari, inamaanisha haijazalishwa ya kutosha, kongosho lina shida. Sasa kinachotokea ni nini? Kwamba sukari ambayo imezidi ndani ya mwili mwisho wa siku haitumiki. Kama haitumiki inaenda wapi? Inageuzwa kuwa mafuta na mwisho wa siku inakimbilia sehemu tofauti tofauti, na unajikuta unanenepa na unene unaongezeka unaongezeka siku baada ya siku. Hapo nazungumzia watu ambao hawana ule unene wa athiri. Sasa jambo la msingi ni nini? Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba unarekebisha menyu yako ambayo unakula. Hakikisha katika menyu yako control kiwango cha wanga ambayo unatumia, lakini pia jitahidi pia kutumia matunda mara kwa mara. Kama unahitaji kupungua, unaweza ukanitafuta nikakushauri na nikakupa program moja nzuri sana ambayo haihitaji kutumia nguvu kufanya mazoezi.